Na kama tayari umeshaanza kukifanya, tutakikabidhi pia madhabahuni pa Mungu. Alafu tutamwambia Mungu, tumejifunza, tumesikia, tukakuone ukitufanikisha. Kuna kitu kimoja ambacho kina pop up sana moyoni mwangu, na ninajua hii ni season, wakati wa watu wanaofahamu Mungu kufanikiwa kwenye eneo la uchumi. Na ninauona kabisa huu mzigo namna ambavyo Mungu ameniweka ndani. Ndio maana ukinisikiliza mara nyingi sana ninazungumza hivi. Nilikuwa naongea leo na mtu ofisini, akawa ananielezea namna ambavyo Mungu alimbariki. Akawa ananielezea mpaka kwenye akaunti yake alikuwa anaweza kuwa na B billion. Namna ambavyo alikuwa akienda sehemu anakuta kuna kanisa halijaisha, anachukua project yote yeye mwenyewe. Alikuwa akienda sehemu anaona mchungaji ana shida, anamjengea mchungaji nyumba. And then nguvu za giza zikakasirika za kwao, zikampiga, zikahakikisha hana chochote. Kwa nini? Asisapoti ufalme. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho, falme zote mbili zinahitaji watu kwa ajili ya kuprovide kwenye ufalme wao. Ili sisi tufanye vizuri, tunahitaji mabilionea pia. Tunahitaji wafanyabiashara wakubwa. Tunahitaji watu watakaofanikiwa sana. Naongea, nimemwombea nguvu za giza, nasema huyu katukera kitu kimoja tu, ni kwa sababu ya kutoa kwa kwenye ufalme wenu. Na kwa sababu hiyo tumechukua kila kitu. Unajua kwa mtu individual kumiliki gorofa 3 Mikocheni, kumiliki gorofa 3 Ilala, kumiliki magorofa Mwanza, a normal Christian, and he was giving. Kumbuka huyu mtu ni, ukiangalia huyu mtu ni potential kiasi gani kwenye ufalme. Wanampiga sio kwa sababu wanataka kumtesa, ni kwa sababu asisupport ufalme. Nikajua kumbe kuna watu ambao Mungu amewainua kwa ajili ya kazi yake. Sasa tunafikaje huko? Tutajifunza, tutaomba, tutajikabidhi mikononi mwake. Na yeye aliyeanzisha kazi ataenda kuimaliza. Leo kusimulia siku moja nilikuwa narudi, nikapanda, niko kwenye ndege nikapanda na mmoja anavaa kama wanakaa kama singa singa. Narudi Tanzania. Akaniuliza wewe nani? Nikamwambia mimi pastor. Akaniambia oh, mchungaji. Nikamwambia na wewe? Akaniambia mimi am a normal Muslim. Nikamwambia, kama unaenda wapi? Akaniambia ninafanya ziara ya East Africa. Ni kawaida yangu kila mwaka kujenga msikiti mmoja kwenye nchi za Afrika. Kwa sasa hivi ninaenda Tanzania, nitajenga msikiti Tanzania, nikimaliza Tanzania nitakuja Kenya, nitakuja Uganda, alafu nitarudi nchini kwangu. A single man, single person. Ni kitu ambacho amejidedicate. Nikamwambia, akaniambia kwa sababu Mungu hawezi kujenga, ila sisi ametupa uwezo wa kuweza kujenga. Akaniuliza, mchungaji, kanisa lako kwani kajenga nani? By that time tunapanga pale Victoria Petrol Station. Hatujajenga. Tunalipia kwa siku moja tu. Ufalme wao wako watu wa namna hiyo. They can do that bila stress yote. Kwani tunashindwa nini huku kwetu? Kuna mafundisho bado hatujayapata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufahamu hatujafunguliwa. Yamkini kuna nguvu za giza bado zinashika uchumi wetu. Kwa tukifanikiwa tukachomoka huko, maanake katikati ya makanisa yetu kwenye ufalme wa Mungu tutakuwa tuna mabilionea. Unajua mwenye mentality ya kimaskini ananibishia hapo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaamini inawezekana. Amen. Na kanisa Tanzania litazaa watu. Nilikuwa naongea na pastor mmoja South Africa, akaniambia ana waumini karibu 46 kama 49. Lakini ananiambia, unajua niko kwenye channel karibu 5 ikiwepo na DSTV. Nikamwambia, Do you have a very big church? Akanambia, no, I don't have a very big church. I have a very big people. Nikakaa nikamtafakari, akaniambia, sikiliza, Mungu amenipa neema kwenye kanisa langu, wamefanikiwa sana. Kwa sina kanisa kubwa, na kanisa la watu wachache, ila hao watu ni wakubwa sana. They can handle everything, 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 everything. Nikaingia kwenye wallet, nikachukua, nikamwambia, I tap in Jesus name. Na kwangu wakazalike watu wakubwa. Hatutapu tu kwenye nguvu za deliverance. Hatutapu tu kwenye, kuna sehemu unaenda unakuta wenzako wamesogea na hawa struggle kwenye hicho kitu. You need to appreciate them. Siku moja tu nikakaa nikamwambia viongozi wangu, nikamwambia kuna kanisa moja ni kubwa sana na nimependa move yao ya vijana. They are very good. Wanafanya vitu vyao very excellent. Nikamwambia ninataka niende. Nitaenda kwa yule pastor. Nitaenda kupiga magoti. Nitaweka sadaka yangu miguuni pake. Alafu nitamwambia aniwekee mikono. Akiwa ananiwekea mikono, nataka kile ambacho sina yeye anacho kije kwangu. Nikamtafuta yule pastor, nikamtafuta, nikafanikiwa, nikaenda nikapeleka ile sadaka. Nikasema akiweka tu mikono. Nikapiga magoti. Pastor mwenyewe alikuwa anajiuliza, huyu Sunbella anafuata nini? Lakini mimi mwenyewe najua ninachokitaka. Akaweka mikono juu yangu. Akasema neema yote iliyo juu yangu ikaambatane na huyu mtoto wangu. Nikanyanyuka. Nikija sasa huku ninakuja kwenye strategies. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema tayari ipo.